This is MBC Podcast. We deliver the word of God to all nations.
Na mitandao ya kijamii inaweza ikamjenga kijana akawa na mahusiano mazuri kabisa na Mungu. Kuna shuhuda tofauti tofauti ya watu ambao wanafuatilia masomo. Nizungumze mimi binafsi kwa njia ya mitandao, na wengi wanapiga simu, wananitafuta kwamba nimesikia Injili, ninaomba au niongoze sala ya toba, au natamani kuishi katika Mungu, nifanyeje? Basi unapata nafasi ya kumshauri huyo mtu, na hiyo inaonyesha kwamba kijana anaweza akatumia muda wake vizuri kwenye mitandao ya kijamii na akaweza akanufaika kabisa. Kwa sababu gani? Masomo ambayo yanafundishwa, yale ambayo yana kichwa cha Mungu ndani yake, yana uwezo mkubwa wa kumbadilisha kijana. Kwa hiyo ni muhimu sana, na hili jambo limekuwa la baraka, watu wanafunguliwa kupitia mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kijana anaweza akabadilika kabisa kutokana na mitandao ya kijamii ikiwa tu ataweza kupata mafundisho sahihi kupitia kwenye hiyo mitandao ya kijamii. Watu wengi kabisa wanabadilika, wanatoka katika hatua moja wanaenda kwenye hatua nyingine kupitia mitandao ya kijamii. Ndiyo maana tumeiwekezea Injili mitandaoni, kwa sababu watu wanabarikiwa na watu wanaponywa.